Nimtaja Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Na mimi niungane kabisa na wachangiaji wengine kuunga mkono hoja hii ya Wizara ya Madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimpongeze kakaangu Mavunde kwa kuaminiwa kukaa katika kiti hicho, anatosha na ameshafanya mapinduzi makubwa mpaka leo tumefika hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 31 Julai mwaka 2017 bunge hili lilifanya mapinduzi makubwa sana katika eneo la madini kwa kutunga sheria mbili, sheria namba 6 na sheria namba 5 na sheria namba 6 ambazo zinahusisha utunzaji wa rasilimali hasa hizi za madini, rasilimali zote zilizoko Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sheria hizi moja kati ya jambo ambalo lilitiliwa mkazo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na rasilimali zao. Na moja kati ya kifungu muhimu ambacho tulikijadili sana ndani ya bunge hili kilikuwa kinasisitiza kwamba wawekezaji wote wakubwa katika maeneo ya migodi wahakikishe Tanzania inapata share au hisa kwa asilimia 16. Na kwa kupata huko hisa kwa asilimia 16, maana yake ni kwamba Watanzania tungeweza kupata faida inayotokana na uzalishaji wa migodi hii mikubwa kwa asilimia 16, sehemu ya faida ya migodi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo tunavyozungumza ni mgodi mmoja tu wa Barrick ambao unatoa faida au dividend ya asilimia 16 kwa taifa la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo migodi mingi. Kwa sasa hivi inakadiriwa tunakaribia kufikisha migodi 15 ambayo mingine ndio inaanza, mingine inafanya kazi. Huu mgodi mmoja wa Barrick peke yake ulitoa zaidi ya bilioni 100 kwa ule mwaka wa kwanza tu ambao tulitunga sheria. Walivyoenda kufanya mahesabu yao ya mwaka tulipata zaidi ya bilioni 100. Nini kinachoikwamisha serikali kutufanya sisi tuweze kupata mapato haya na kuongeza pato la taifa? Ningetamani sana kujua wamefikia wapi. Mgodi wa AngloGold Ashanti GGM wanapata fedha nyingi sana, ndio mlipa kodi mkubwa sana kwenye nchi hii katika migodi yote tulionayo, lakini as you are speaking mpaka leo bado wako kwenye mazungumzo ambayo sheria iko wazi, imeweka deadlines, imeweka ukomo wa mazungumzo, muda umeshapita, bado mpo kwenye mazungumzo, hakuna dividend tunayoipata, hawa watu wanaendelea kurealize profit. Tumekwama wapi? Ningetamani nipate majibu ya serikali kuhusiana na jambo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa kuhusu wawekezaji, wachimbaji wadogo, lakini na wabunge wenzangu wengi wamezungumza kuhusu wachimbaji wadogo. Tumekuwa tunapata ahadi hapa nyingi sana. Mnasema mara mnawawezesha mikopo, mara mnawapelekea vifaa. Mheshimiwa Waziri, hawa watu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Hii mikopo mnaowapeleka kuchukua, kwanza wanajiunda kikundi, wanaenda kuchukua mkopo, dhamana ni nyumba zao binafsi. Kile kikundi ni kikundi natakiwa kitambulike kisheria, mali zake ndo zitumike kama dhamana, na wakishindwa kurejesha mali hizo ndo zikamatwe. Wanakamatwa nyumba zao, familia zao zinateseka. Nini mkakati wa serikali hii? Serikali hii ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba vikundi vya wachimbaji wadogo vinawezeshwa mikopo, vinawezeshwa vifaa, vinawezeshwa rasilimali na vinalindwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, yani kwa sababu hawa watu hawana mitaji, hawana vifaa, wameondolewa kwenye maeneo ambayo yana potential, wamepelekwa pembeni kwenye maeneo ambayo hayana mali, wanaona maisha ni magumu, hawawezi kuchimba, wanahitaji compressor manini. Hawa watu, Mheshimiwa Waziri, ndio maana unaona wanaenda kufikia hatua ya kuuza leseni zao kwa wachimbaji wa nje. Sasa wameanza kuuza kwa sababu mwisho wa siku binadamu anaishi kwenye nature. Ukimbana huku anatokea huku. Wameona bora waanze kuuza leseni. Sasa hivi wizara imekuwa kama askari. Wameenda kuleta sheria hapa, wanasema inabidi kupata hiyo kuuza hiyo leseni kwa mchimbaji wa nje au wa kigeni, uje hapa upitishe muhtasari, sijui afisa madini ya saini. Mheshimiwa Waziri, husaidii, unaongeza ukiritimba na mianya ya rushwa ambayo itafanya sekta hii izidi kuwa ngumu kama sekta zingine. Mimi nilikuwa na shauri jambo moja, wachimbaji wapo, changamoto wanazozipata zinajulikana. Tukae chini, wachimbaji wadogo na serikali, changamoto ni nini, mnaweza kutatua wapi? Huwezi kunizuia mimi kuuza leseni yangu. Hii nchi ni nchi huru. Ukiniwekea ukiritimba nitapinga tu mahakamani, kwa sababu kuuza leseni ni haki ya mtu. Ni kama ambavyo mtu anaamua kuuza nyumba yake, ni kama mtu ni mali yake. Kwa hiyo ukisema unatunga sheria ya kumkataza, ni kweli sheria itakuwepo kwenye makaratasi, utekelezaji wake umetengeneza mwanya wa kumpa fedha ya kutosha afisa madini, umetengeneza mwanya wa kuwapa fedha watu wa tume.
Huwezi kuzuia matatizo, huwezi kuyazuia maji kwa kuziba kwa mkono. Unayatengenezea mkondo ili mwisho wa siku uzuie mafuriko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili nashauri kabla ya Mheshimiwa Waziri kuja na hizo kanuni zake za namna wanaweza kuuza hizi PML, alete kwetu sisi wachimbaji. Sisi wachimbaji ndio tunajua matatizo yetu, tuweze kumshauri namna ya kukabiliana na hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utatuzi wa migogoro, kaka yangu Mavunde ni wakili mzuri sana. Ninaamini unao uwezo mkubwa sana wa kutatua migogoro ya wachimbaji, hasa wachimbaji wazawa, na umeanza kulionyesha hilo kule kwetu Kahama. Kule Arusha, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetoa barua hapa. Kuna mgogoro mkubwa sana kwa ndugu yetu huyu Olelaiza na mwenzake anaitwa Franoni. Wana mgogoro mkubwa, na humu kuna shutuma nzito sana. Kuna shutuma za rushwa, kuna shutuma za kugushi nyaraka. Huyu jamaa amechangia serikali zaidi ya bilioni 800, milioni 800. Na tulimshangilia hapa, ameokota mawe, amefanya nini? Lakini documents zinakuwa forged kwenye ofisi zako za madini, Mheshimiwa Waziri. Hebu tatua huu mgogoro. Huyu ndugu yetu amefika mpaka kwa waziri mkuu. Wabunge kadhaa mtu ameletewa barua analalamika. Hili liko ndani ya uwezo wa Mheshimiwa Waziri, tatua huu mgogoro. Kama kuna wawekezaji wawili na bahati nzuri wote ni wazawa, na leo nimesikia wametangazwa hapa. Mgogoro utatuliwe, hawa wawekezaji wajengewe uwezo, tupate mabilionea na matrilionea kwenye nchi hii, sababu hakuna mtu anayependa umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho nataka niongelee kidogo kuhusu ukatili unaofanywa kwa wananchi wanaoishi kwenye maeneo ya wawekezaji wa migodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa ndugu zangu kwenye migodi karibu Tanzania nzima wanaitwa intruders au wavamizi wa migodi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tutafakari kidogo hapa. Migodi mingi mikubwa ina fence ya waya, ina ukuta, inapo askari wale private security wa mgodi, ina mbwa, ina sungusungu, ina askari wa Tanzania, askari polisi. Hivi huyu intruder mmoja anawezaje kwenda kuweka ngazi akavuka hizo levels of security mpaka akaingia ndani ya mgodi kwenda kuiba? Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa vijana wanaitwa intruder wanaingia ndani, wanakwenda kuiba mle ndani kama wanavyoshutumiwa. Wakitoka nje wanapigwa risasi na askari, wanauawa. Ile mali walioiba kule ndani inachukuliwa na hao levels of security niliyotoka kueleza hapa. Na ndio maana leo ukienda Bulyanhulu, matajiri wengi ni sehemu ya mfumo wa usalama wa hiyo migodi. Ukienda Tarime, matajiri wengi waliojenga mageti na magorofa sio wachimbaji wadogo, Mheshimiwa Spika. Sio wachimbaji wadogo, ni watumishi wa hiyo migodi, ni askari wetu wanaofanya kazi kwenye hiyo migodi, ni wale ambao wanahusika na usalama wa hiyo migodi, na watu wanapigwa risasi. Kuna mtu mmoja kule Tarime, Mheshimiwa Mwenyekiti, alikuwa ananiambia Mheshimiwa Tiko hapa, amepigwa risasi nyuma. Kiusalama mtu akiwa anakimbia huwezi kumpiga risasi ya kichwani nyuma, utapiga kwenye miguu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme hivi, sisi wa Tanzania kazi yetu ni kulinda Watanzania wenzetu. Hawa watu wametolewa kwenye maeneo yao ya migodi ambao walizoea kufanya kazi ya uchimbaji. Na niseme tu, mchimbaji huwezi kumpeleka kulima mpunga, au mkulima wa mpunga huwezi kumpeleka kuvua samaki. Kama mmewatoa kwenye maeneo yao kupisha uwekezaji, watafutieni maeneo ya uchimbaji waweze kuchimba na kuwe
Mheshimiwa Salome.